Ya Kaka Jambazi TV.
Yes, ni 42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air, mtangazaji mwenye degree yenye siri jiji tatu kutokea Bowling Green, Kentucky. Kama unavyoniona hapa nipo na Maboke Gang. Nafikiri CEO Gaspar Boy watakwenda kujieleza mambo mengi sana. Nafikiri hapa tupo kwenye Dafesta na tutakwenda kupiga mastori mawili matatu kuhusiana na kundi lilianzaje mpaka sasa hivi right now wako on top. So ni aje?
Kwema kwema.
Fresh.
Fresh kabisa.
Umewaka sana.
Nimewaka, asante sana.
Upo tayari kwa Dafesta leo?
Yeah.
Kabisa kabisa. Gaspar leo anashinda au sio? Kwa kishindo kikubwa.
Anashinda lazima kabisa. Kabisa.
Alright. So tukitaka kujua kwanza jina lako unaitwa nani?
Kwa majina ya Yule Boy.
Yule Boy. Alright. Twende tunamuuliza kwanza kila mmoja mmoja jina kabla hatujarudi kwako. Ani aje?
Salama mzima.
Mzuka.
Mzuka.
Mambo unasemaje?
Fresh fresh.
Umepoa?
Nime
Mbona kama vile umelalalala hutaki kuchangamka nini? Au ujala?
no kawaida. No.
Uko fresh kabisa. Kwa jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Konde Boy.
Konde Boy. Kwa nini Konde Boy?
Hilo ni jina tu la ushikaji walionipashia.
Mashikaji hao. Kwa nini walikupa jina la Konde Boy baba?
Kwa sababu ameona nimekuwa napenda Harmonize sana na
Alright, it's okay, it's okay. Kuna watu hapa, tafuta kijana wangu hapa, kijana machachari. Ni aje?
Fresh fresh.
Mzuka?
Hey.
Mambo yanaenda?
Shega.
Maisha ndo haya, au sio?
Haya haya.
So okay, watu wakitaka kujua jina lako unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Meka.
Meka.
Yeah.
Okay. Meka ndo jina lako kabisa au ni jina tu nickname nini kama hivyo?
Nickname.
Nickname.
Yeah.
Kwa nini Meka?
Ndio inaendana mimi hiyo.
Au sio?
Eh.
Au ni girlfriend ndo amekupa hilo jina nini? Au ndugu yangu? Au sio? Fresh kabisa. Twende hapa ndipo na mwanangu hapa. Mwanangu wa nguvu sana, mwanangu fight. Hey, watu uonekane kwenye kamera. Unakimbia kamera baba?
Hapana, hapana.
Ah, vipi?
Safi mzima.
Ka. Upo tayari leo kwa Dafesta?
Ndio.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
All right. Watu wakitaka kujua jina lako unaitwa nani?
Naitwa Mandonga mtu gani?
Mandonga Mtukazi. Kwa nini Mandonga Mtukazi mtoka?
Ndio watu walio waliamua kunipatia hiyo jina.
Kwa nini walikupa? Wewe unapigana sana au nini?
Sijajua.
Ndugu yangu, kwa sababu Mandonga ni mtu ambaye anapigana nini boxing au na kuna siku ushawahi kupigana nini?
Labda alikuniona siku moja ya. Sijajua.
Na hilo jina lilianza vipi?
Lilianza vipi? Nilikaa kwenye mlango wa Valentine, niko vizuri, yeah.
Yes. Oh yeah. Okay, vizuri sana. Tuje kwa wewe. Ni aje brother?
Fresh.
Mzuka.
Yeah.
Watu wangetaka kujua jina lako unaitwa nani?
It's P Classic.
SP Classic.
Yeah.
Maboke Genge.
Yes, sir.
Au sio?
Yeah.
So okay, nataka mmoja wenu hapa aje hapa, aje anieleze kidogo. Njoo njoo baba. Njoo mzee baba. Hebu tukumbushe tena jina lako.
Yeah, kwa majina yaitwa Yule Boy.
Yule Boy. So okay, hiyo Maboke Genge imetokana na nini ndugu yangu?
Hilo jina lilianza kwa utani.
Ndio.
Yeah, so
Nani mwanzilishi ndugu yangu? Changamka baba.
walikuwa sisi wote lakini
Aliyeleta hilo jina labda ni nani?
mimi.
Wewe. Uliwaza nini labda kuleta hilo jina?
Hilo jina tulikuwa tutumia sana, so hadi tukaamua tujiite Maboke Gang, so yeah.
Wewe ulikuwa unajihusisha sana na nini kwenye team lenu? Hebu pandisha mic kidogo juu.
Kudansi na kuimba. Kudansi na kuimba pia.
Na kuimba pia. Kwa hiyo na nyimbo zako YouTube ambazo zipo kabisa.
Bado.
Bado sana. Sasa hiyo ni lebo au ni kundi tu la watu?
Yeah, tutawajulisha soon.
Suni. Na nyewe mnasimamiwa na manager wa Gaspar au vipi? Au kila mtu ni nyewe wenyewe tu, kila mtu kivyake vyake?
Yeah, tunasimamiwa na manager Gaspar.
Manager wa Gaspar. Kwa hiyo tutarajie labda makubwa yanakuja kwenye kundi lenu au sio?
Kabisa.
Kwa uliwaza waza vipi yani ile ukaona tu tupo hivi vijana tunaimba sana ukaamua tunakuja hilo jina. Uliwaza vipi ndugu yangu? Hebu tuambie kidogo kwanza.
Tulikuwa tunakosa jina, so na hilo jina tulikuwa tutumia sana tukiwa pamoja, so tukaamua tuliite tu hilo jina.
Okay, Gaspar ni mtu aina gani kwenye mkiwa pamoja?
Yeah, Gaspar ni mtu wa humble sana nini, mcheshi.
Cheshi sana.
Yeah, hivyo.
Kama anavyomuona mcheshi sana huyo kijana.
Yeah.
Anacheka sana. So okay. Sawa, hapa tumekuja kwa ajili ya Dafesta. Na nafikiri nyewe wote mmekuja hapa kwa kumsindikiza mwenzenu kuhusiana na swala la performance. Na nyewe pia mtakuwepo, mtahusishwa kule juu.
Kabisa.
Mtaperform naye pia kule juu au vipi?
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo mnajiandaje?
Yeah, kwa sisi tuko vizuri kabisa. Tunajiandaa kwa maandalizi yetu muhimu.
Ndio.
Tunaenda kukandamiza humo ndani.
Au sio? Mnaenda kuliwasha.
Yeah. Yeah.
Bwana, naona yani ni hatari kweli kweli. Kwa hiyo ina maana mnaenda kuliwasha huko.
Hatari. Tunaenda kuliwasha.
Hakuna msanii ambaye atakaye, au sio?
Hakuna. Hakuna.
Kweli kabisa.
Kabisa.
Alright. So labda neno la mwisho la kuambia watu ambao wanakuangalia sasa hivi kuhusiana na Dafesta show leo kwa mara ya kwanza kabisa.
Yeah. Kwanza kwa majina yetu Yule Boy, yeah, so mtarejea mengi kutoka kwangu.
Au sio?
Na msisahau kumcheki Gaspar sana.
Pandisha mic.
Msisahau Gaspar sana. Gaspar ana vitu vingi vya kufanya nakuja.
All right. Okay, haina mbaya sana, haina mbaya sana. Sina la ziada, mtangazaji wako mwenye degree yenye siri jiji tatu. Hapa niko na Maboke Genge, vijana wangu wa nguvu sana, vibe kama lote wamejiandaa. Leo nakwambia Da Festa kitawaka. Ko get ready. Tunaenda kumtafuta sasa bwana Gaspar Boy. Tunaenda kumtafuta bwana Gaspar Boy. Yupo wapi Gaspar? Amepotelea wapi?
Yupo hapo nyuma.
Yupo. Okay, sawa sawa. Hebu ngoja tumtafute kwanza Gaspar.
Haya.
All right.